Mzee Karume ni mkaidi kaidi, akafika stage Mwalimu Nyerere akamwambia, bwana, kama hutaki muungano, naondosha askari wangu Zanzibar ili hizbu wakupindue. Na kweli siku zile serikali ya mapinduzi haikuwa na jeshi, haikuwa na jeshi, haikuwa na polisi, wanategemea hao kutoka Tanganyika. Kwa hiyo wakakubali. Kwa hiyo wameendelea hawa kuimung'unya Zanzibar. Karume na Nyerere walikubaliana kwamba mambo ya muungano yatakuwa ni 11 tu basi, lakini kila miaka kwenda mbele wenzetu walikuwa wanaongeza mambo ya muungano kutoka 4 mpaka sasa hivi ni 22, sio 22, lakini ukiyachambua yanafika 37 kutoka 4. Na kila mkiunganisha kitu maanake ni kwamba mamlaka ya Zanzibar yanameguliwa, yanapelekwa bara. Ya muungano ni serikali ya Tanganyika iliyojivisha koti la muungano. Kwa hiyo kidogo kidogo wanafika pahala wakakubaliana pande mbili. Kwa mfano, kuwe na mfuko maalum wa mambo ya muungano tu, kwa sababu ujanja wao wanaofanya Tanganyika ni kwamba wanajiita serikali ya muungano, lakini hata yale mambo ambayo si ya muungano kwa upande wao wakiendesha kwa pesa za muungano. Mnanielewa? Mnanielewa? Wakafika pahala basi tuwe na mfuko maalum, mapato yote yanayotokana na shughuli za muungano yaingizwe katika mfumo huo au mfuko huo. Serikali ya Zanzibar iendelee na utaratibu wake kwa mapato kwa kuendesha shughuli zake ambazo si za muungano, na Tanganyika wapate au watafute mapato ya kuendesha mambo yao, huo mfuko hautakuwa. Na iliteuliwa tume ya wazungu kuja kufanya tathmini ya mapato ya muungano na Zanzibar, mapato hayo yapata kiasi gani na bara kiasi gani. Iligunduliwa kwamba mapato ya muungano ni makubwa sana sana, na yote yanatumika bara yote. Kwa hivyo kuambia wenzetu tukae tugawane, yaani sisi kama tungepata share yetu tungekuwa hatuna matatizo hata hizi kodi ovyo ovyo hizi, ni fedha za kutosha kabisa kuendesha nchi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano hawalitaki. Mambo mengine yote ukiligusa wakwambia hilo ni suala la katiba, hairuhusu, lakini hili hawataki. Kwa hivyo wenzetu wamekuta hivyo. Leo imefika pahala Zanzibar ndio tulikuwa mwanzo kutoa hivi vitambulisho vya raia. Kwanza Mzee Karume, wale wazee wanakumbuka, Karume aliweka vitambulisho vya aina mbili hapo. Moja, kitambulisho cha raia wa Zanzibar, Kingine, kitambulisho cha mgeni anayeishi Zanzibar. Lakini vitambulisho hivyo vimekufa. Kuna wakati nilipokuwa waziri kiongozi, ilikuwa wenzetu bara wanatubana kwamba hii suala la pasipoti hili liondoke. Maana ilikuwa mtu kutoka bara kuja Zanzibar lazima na pasipoti. Wakawa wananibana sana liondoke. Yangu kwa muda kama ni jambo zuri sana, lakini tukiruhusu hiyo, Zanzibar ni kisiwa kidogo. Tukiruhusu kila Mtanganyika ingie Zanzibar bila ya udhibiti, kitazama kisiwa kwa watu. Na ikawa ni msimamo wa serikali ya Zanzibar mpaka alipokuja Mohamed Seif. Mohamed Khatib akawa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Rais wa Zanzibar nani? Salmin. Mohamed Seif Khatib ndiyo aliruhusu bila shaka, baada ya kushauriana na Salmin kwamba pasipoti iliondoke. Sasa sijui Pemba, lakini Unguja watu wanaingia kwa mamia, kila boti ikija, boti zile za Azam zinachukua watu 500, 600, 700. Kama imekuja 500, wanaorudi Tanganyika ni 300, 200 wanabaki, na kuna boti 4 kwa siku. Utamaduni wetu, silka zetu, mpaka dini yetu imeathirika. Basi imeathirika. Leo mtoto wa Kizanzibar aona fahari kusema Kibara. We halo, we halo. Mzanzibari halo, halo. Aona fahari. Lakini anapokuwa mkoloni akiingia pahala anabadilisha kila kitu. Na uhusiano uliopo baina ya Zanzibar na Tanganyika sasa hivi ni uhusiano wa mtawala na mtawaliwa. Sasa hivi unaandikwa umezaliwa wilaya ya Micheweni au wilaya ya Wete au wilaya wapi, lakini neno Zanzibar hawalitaki. Na kupata hiyo passport, kitambulisho cha sheni hawakitaki, lazima uoneshe kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha taifa. Hiyo ndio hali jamani. Hata kujirejista kwa simu yako wewe utakusajili, kitambulisho cha Zanzibar hawataki, lazima iko ya NIDA. Kwa hiyo wanasema, unajiuliza sasa hii nini maana ya kitambulisho cha Zanzibar? Ukichambua utaona kitambulisho cha Zanzibar madhumuni yake kwa sheria na wenzake ni kwamba waweze kuwafanya wageni wapige kura Zanzibar. Ndio maana yake, waingize watu wanataka wao wapige kura, Wazanzibari wanyime kabisa. Kwa hiyo Wanang'ang'ania kwamba lazima serikali ya Zanzibar iendeshwe na sisi, wakijua kwamba haiungwi mkono Zanzibar. Wanajua hivyo, washafanya utafiti siku nyingi na takwimu zinaonyesha wazi kila wakifanya kwamba upinzani Zanzibar kuna watu wengi zaidi. Mzee Moyo ndio waziri wake wa nchi. Basi Rais Kaunda akamtaka faragha mgeni wake anawakujua azungumze. Akazungumza, akamwambia, mimi nawapongezeni kwa muungano huu, lakini nakushauri ndugu yangu, usije kubali kuunganishwa vyama. Baada ya kutoka, Mzee Moyo akamuuliza rais wake vipi? Akamwambia, Mzee Kaunda anasema usikubali kuunganisha vyama. Lakini kwa sababu siku zile na Ali Mjumbe alishajikamiti kwamba wanachama wenyewe ndio wataamua, na wakati ule mnajua shida iliyokuwepo hapo, sabuni hamna katika nchi. Ukikamatwa na kipande cha sabuni, hao wanamtia siku hiyo kula nyama. Kwa hiyo majority ya wanachama kwa mawazo potofu kwamba kwa sababu sasa hivi hali Tanganyika ni nzuri, basi na hapa viungana vyama hali itakuwa nzuri. Kwa hivyo mkaunganishwa vyama. Yote ni kutafuta njia ya kuidhibiti Zanzibar,